Neno rozari halina maana yoyote ambayo ina uhusiano wa neno lolote ambalo limeandikwa kwenye kitabu cha Biblia. Rozari ni silaha kubwa hata kuliko silaha kubwa za kivita. Maneno hayo ya Papa Pius wa tano ndiyo tunaanza nayo kwa ajili ya kukujuza kitu ambacho kikubwa sana hapa duniani ambacho kimekuwa kikionekana kwa macho ya wanaokifahamu, lakini kwa macho wasiokifahamu wakiwa wanakiona kivingine. Kwa siku ya leo ni makala ambayo yanahusiana na siri kubwa iliyojificha ndani ya kitu kijulikanacho kama rozari. Kwa siku ya leo tunaomba tuanze na kusema kuwa sisi kauli yetu kwamba hatufundishi dini wala hatusemi dini ya mtu ndani ya JUAZAIDI. Una subscribe hapo chini afu unaendelea kupata makala mbalimbali. Tujuzane zaidi kwa siku ya leo makala hii ambayo inahusiana na kitu hiki ambacho kimekuwa gumzo kubwa ulimwenguni, rozari, na watu wengi wakiwa wanatumia, anashikilia tu, anabebelea shingoni, wala hataelewi kinamaanisha nini wala kwa nini aliyekileta kina maana hiyo. Lakini ni kuambie tu kwamba neno rozari halina maana yoyote ambayo ina uhusiano wa neno lolote ambalo limeandikwa kwenye kitabu cha Biblia, japo wanaoitumia wote ni Wakristo. Ebu tukae hapa tuangalie kiundani kabisa. Rozari kwa Kiingereza inajulikana kama rosary, lakini kutoka katika lugha ya Kilatini inajulikana kama Rosarium, na ikiwa inajulikana kama bustani ya mawaridi au kwa Kiingereza ikijulikana kama Rose Garden, lakini vile vile inajulikana kama taji la mawaridi. Hivi unaweza kuangalia maana tu ambayo inatolewa ndani ya hiki kitu haina uhusiano wa kitu chochote ambacho kinahusiana na uungu au kitu ambacho ni kitakatifu. Twende kiundani, utaona utakatifu wake. Shanga zilitumika kama pambo tangu miaka ya kale, hasa hasa nchi za Afrika miaka ya 10,000 iliyopita. Maana yake miaka 10,000 kabla ya Yesu mwenyewe hajaweza kuzaliwa. Maana yake 10,000 hata kabla huyo Bikira Maria mwenyewe alikuwa bado hajazaliwa. Shanga zilikuwa zinatumika kama mapambo. Utaanza kusema sasa hapa unaelekea wapi? Lakini kwa kadri ya desturi ya watu wa Ulaya, kupeana maua na mawaridi ni pamoja na matendo yenye lengo la kuonesha upendo wa hali ya juu kwa mtu fulani, hasa wakati wa furaha au huzuni. Mawaridi pia ni zawadi kubwa ya upendo, hasa baina ya watu ambao wanapendana. Kwa nini tumetumia neno shanga? Ni kwa sababu ukiangalia kitu kile ambacho tunakiita rozari kimetengenezwa na vitu ambavyo vipo kama shanga ambazo zinatumika kwa kawaida. Ukiangalia kama nchini Kenya wapo Wamasai ambao wanatumia shanga, nchini Tanzania wapo ambao wanatumia shanga, na zile shanga zikiwa pamoja, zile nene nene, lazima utasema hii ni rozari ya aina yake, lakini inakuwa tofauti na ile ambayo inatumika makanisani kwa sababu inakuwa haina labda ishara ya msalaba, vitu kama hivyo. Lakini tukija upande huu wa huko Ulaya ni kwamba maua ilikuwa ni desturi kupeana watu. Ukiwa unamthamini unampa ua au unampelekea kitu ambacho ni cha kushikilia mkononi ili kumwonyesha kwamba unampenda. Na kwa Wakristo na hasa hasa Wakatoliki, Bikira Maria anachukuliwa kama ni mpenzi wao mwenye sifa za kutunikiwa mfumo huu wa zawadi wa zamani na kupewa zawadi kubwa wanayoiona kuwa wanaweza kumpa ni kusali rozari. Ilichukuliwa kama mawaridi kwake, yani rozari inachukuliwa kama ni taji au inachukuliwa kama ni mkusanyiko wa vile vitu ambavyo vinamelemeta, vile vile vya thamani ambavyo unaweza kumtunuku mtu kuonyesha heshima yake. Hivyo na wao wakao wanavitumia kama ni sehemu ya kuonyesha heshima, na hupendelea aina nyeupe.
Ya ushanga ule mweupe, kumaanisha kuwa Bikira Maria hakuwahi kuwa mchafu hata siku moja. Hivyo ushanga huu mweupe ukiwa na mantiki kubwa sana kuonyesha kwamba huyo mtu alikuwa ni mtakatifu. Sasa utasema haya yanaelekea wapi? Hebu tuangalie kiundani. Rozari hii husaliwa katika miezi mikuu miwili, na miezi hii huwa ni mwezi wa 5 na mwezi wa 10, na kila mmoja ukiwa na maana yake, ila maana hii haina maana yoyote kutoka katika kitabu cha Biblia, wala haina maana yoyote ambayo inatokana na maneno yaliyo matakatifu, isipokuwa tu maana ya miezi hii miwili kupewa majukumu yote haya ni maana ambazo zinatokana na vitu vinavyoonekana kwamba labda yawezekana kuwa vilikuwa vizuri, matendo ambayo yalikuwa yakitendeka katika miezi hiyo. Tukienda moja kwa moja, kwa mfano mwezi wa 5 umewekwa kwa ajili ya kuonesha kinachoonekana kama kumpa heshima Bikira Maria kutokana na matukio makubwa ya serikali katika historia, katika utawala wa dunia ya miaka ya kale. Yaani matukio makubwa yaliyokuwa yakifanyika ya kiserikali yalikuwa yanafanyika mwezi wa 5. Hivyo ikawa imeunganishwa. Hebu tuangalie kiundani. Mnamo karne ya 16, mwezi wa 5 kwa miaka yote ulikuwa ni mwezi ambao sikukuu nyingi za kiserikali ndo zilikuwa zikifanyika. Na bila kusahau kuwa dola ya Kirumi ilikuwa gumzo ulimwenguni na yenye uwezo wa kifedha na kisiasa tangu miaka mingi iliyopita, na ikabidi waamue kumwenzi Bikira Maria, na mwezi huu wa 5 ukaamuliwa uwe mwezi wa Rozari, yaani muda wa kutoa heshima kwa kutoa maua ya upendo kwa mpenzi huyu Bikira Maria. Na kwa makusudi zaidi ya kanisa, kanisa lililenga kuwa sheria hizo za kiserikali ziendane na taratibu za kanisa ambalo lilikuwa likiongoza kwa wakati huo, lilikuwa ni kanisa la Kirumi. Lakini kwa mantiki hiyo Rozari ikabidi ifuate sherehe za dunia ambazo zilikuwa zikifanyika za serikali ambazo zilikuwa zikifanyika mwezi wa 5, na kutokea hapo ikatangazwa kuwa mwezi wa 5 wa mwaka ni mwezi wa Bikira Maria. Hivyo ikabidi Rozari ifuate mwezi wa 5 ambao ulikuwa ukitumiwa kufanyika sherehe za kiserikali, na wala sio sheria za kiserikali kubadilika kufuata Rozari tena, isipokuwa Rozari ilibidi ifuate sheria ya dunia ambayo iliikuta, ile ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa heshima kwa wale ambao wanawapenda, lakini bila kuwa na uhusiano wowote wa vitabu ambavyo vinajulikana kwamba vilikuwa vitakatifu. Kubwa kuliko ni mwezi wa 10 au mwezi huu unaojulikana kama Oktoba kwa lugha ya Kiingereza, ambao ni mwezi wa Bikira Maria ambao tayari ushapitishwa na kanisa la Katoliki, na pia ni mwezi wa kusali Rozari kutokana na historia ya miaka ya nyuma ambao uongozi wa Kirumi ulikuwa umeshika dola, ulikuwa umeshika hatamu, na katika uongozi wa kisiasa na uongozi wa kidini wakaweza kukaa pamoja, basi wakawa wamekubaliana kwamba mwezi huu nao upande wa kidini tunaweza kuutumia kwa mambo ambayo yanafaa kwa manufaa ya dini. Hii ilikuwa baada ya ushindi wa Wakristo walioupata. Sasa kuna kitu ambacho kilitokea karne hizo, miaka hiyo ya nyuma, na ikaonekana kwamba ni vita iliyokuwa kati ya Wakristo na wale watu ambao walikuwa labda wameshikilia dola na wale ambao walikuwa sio Wakristo tena. Vita hii ilikuwa ni vita kubwa ya kiroho iliyoua watu wengi baina ya Wakristo na yule aliyekuwa akijulikana kama Lepanto. Maana yake Lepanto lilikuwa ni tukio kubwa, na kiongozi akiwa msingi wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba Wakristo hawapati nafasi, Wakristo wanafanyiwa vitu fulani, Wakristo wanafanyiwa kitu ambacho wao walikuwa wakikipinga. Lakini nikikurudisha nyuma kidogo, maana yake historia inaonyesha kwamba Lepanto wakati huo ulikuwa ni kipindi hiko ambako kulikuwa na vitu viwili ambavyo vinakinzana, imani kwamba Mungu na shetani wanapingana, kwamba yawezekana wana mamlaka sawa na ndio maana kukawa na vita. Lakini sasa kundi lingine likawa Nasema kuwa haiwezekani mambo yote kama hayo kutokea, na ndio maana kukawa kuna vita hivyo, na wale ambao walikuwa upande wa Lepanto ilionekana kwamba wapo upande wa huyu ambaye anajulikana kama Shetani, lakini wale ambao walikuwa wakijiita Wakristo nao wakawa upande wa kwao. Na hapo ndipo mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1571, hapa ndipo aliyekuwa Papa wa tano, huyu alikuwa akijulikana kama Papa Pius wa tano, yeye akatangaza kuwa huo ushindi ambao waliupata basi ulitokana na maombi Bikira Maria aliyokuwa ameyafanya. Na hapa ndipo akasema kuwa rozari ni silaha kubwa hata kuliko silaha kubwa za kivita. Ni kwa msingi huu tunaona kuanzia hapa mwezi wa 10 ukawa mwezi uliotengwa kabisa kwa ajili ya Bikira Maria anayechukuliwa kama mama wa kanisa la Roman Catholic. Lakini vile vile mwezi huu wa 10 ukaweza kuitwa mwezi wa Rozari. Ikumbuke kwamba kitu Rozari hakitumiwi na kanisa la Katoliki tu. Vipo vitu vingi ambavyo vinafanana na Rozari. Hapa kukiwa kuna kitu ambacho Waislamu wanakitumia, lakini vile vile kuna kitu ambacho Wachina wanakitumia, kipo ambacho Wahindi wanakitumia wanapokuwa kwenye sala zao wote hawa, lakini kila kimoja kikiwa na maana ambayo yawezekana si sawa na hii, kwa sababu wote wana malengo ambayo yawezekana ni tofauti kabisa. Katika makala itakayofuata tutaweza kukujuza historia yenyewe, lakini vile vile tutakujuza maajabu ya rozari, huku tukiwa tunakwambia vile vile siri kubwa iliyojificha nyuma ya rozari.